Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji barani Afrika ambaye ameweza kuwa gumzo, ambaye kwa sasa anacheza klabu ya soka ya ASEC Mimosas anayefahamika kwa jina la Stephane AZIZ Ki. Fahamike Stephane AZIZ Ki ni miongoni mwa viungo ambao wameweza kuonyesha kiwango bora sana katika kombe la shirikisho barani Afrika akiwa anaitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia ASEC Mimosas ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kuja katika nchi ya Tanzania kumenyana na klabu ya soka ya Simba, na katika mechi zote mchezaji AZIZ Ki alifanikiwa kufunga mabao mawili. Yani mechi ya kwanza Simba alishinda 3-1 na Stephane AZIZ Ki ndiye aliyeshinda bao la kufutia machozi kwa klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Lakini Simba walivyokwenda katika nchi ya Benin kwa ajili ya kumenyana na ASEC Mimosas, Simba aliweza kufungwa bao 3-0 na kiungo huyu mshambuliaji Stephane AZIZ Ki alifanikiwa kufunga bao moja, na miongoni mwa mabao bora katika kombe la shirikisho basi utoacha kulitaja bao la Stephane AZIZ Ki. Sasa ifahamike, kulikuwa na taarifa zikisema kwamba klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Yanga, mapacha wa kutokea katika jiji la Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo, basi walikuwa wakiwinda sahihi ya mchezaji Stephane AZIZ Ki. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya soka ya Yanga yenye maskani Jangwani imefanikiwa kuinasa sahihi ya mchezaji Stephane AZIZ Ki ambaye anaitumikia ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini ni raia wa nchini Burkina Faso. Unavyoambiwa mchongo umekaa hivi. Viongozi wa soka wa Yanga Sports Club ni wajanja sana, wamemtumia Burkina Faso anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne, na Yacouba Songne kwa sasa anacheza ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyu ambaye anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, basi Yanga wakaweza kumtumia Burkina Faso kuongea naye kwa njia ya simu, na tayari mchezaji huyo amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine tayari Yanga wametenga fedha nyingi na mshahara mnono kwa kiungo huyu machachari, kiungo hatari ambaye ameweza kutikisa bara la Afrika kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonyesha katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa mujibu wa Stephane AZIZ Ki mwenyewe ameweza kuambia watu wa Jangwani wakae mkao wa kula, kwa sababu Yanga itakwenda kuwa tishio Afrika kuelekea katika michuano ya klabu bingwa na ligi kuu. Na vile vile viongozi wa GSM nao pia wamefanya kukiboresha kikosi chao ili waweze kuwa tishio. Wamechoka kuiona Simba ikifanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo nao Yanga pia kwa sasa wanataka kwenda kuwakilisha vizuri nchi ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa, ambapo Yanga atakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa hawataki kuishia hatua ya awali kama walivyoishia, wanataka kufika mpaka hatua ya makundi. Na kwa majibu wa Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha kusema kwamba Yanga ndiyo timu ya kwanza nchini Tanzania ambayo itakwenda kutoa ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuja nayo ni kwamba mchezaji Stephane AZIZ Ki amefanikiwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na kwa mujibu wa Stephane AZIZ Ki, yeye mwenyewe ameweza kukiri hilo na kusema kwamba Yanga ni miongoni mwa timu kubwa. Kwa hiyo watu wanaocheza namba 10 sasa ndani ya kikosi cha Yanga, tukienda kuongelea Saido Ntibazonkiza, Faisal Salum na Salumu Abubakar Sure Boy wawe makini. Ujio wa Stephane AZIZ Ki huenda kikosi hiko kikapanguliwa, kwa sababu mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji bora na ni tishio barani Afrika. Tumemshuhudia akiwa anaitumikia klabu ya ASEC Mimosas katika ubora wa hali ya juu. Nenda eneo la comment kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kufanikiwa kuinasa sahihi ya Stephane AZIZ Ki. Kwa upande wako unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.